Says, wherever he went, wherever he went, Jesus did good.
Biblia inasema mahali alipoenda, mahali popote alienda, Yesu Alitenda mema
Wherever he went, in Kitengela, in Parkview, the Bible says, he did good.
popote alipoenda, hapa Kitengela, Parkview, Biblia inasema Alitenda mema mahali alipoenda.
Wherever he went, And today, I'm bringing somebody called Jesus, Our friend, our father, our lover.
Anaitwa Yesu. Yeye ni rafiki, yeye ni baba, Yeye ni mpendwa wetu, Ambaye habadiliki, Yeye habadiliki.
Don't discriminate. Don't discriminate. Your people can set you apart.
Watu wako Wanaweza kukutenga, lakini Yesu
But Jesus will embrace you. Will embrace you and tells you, "My son, my daughter, I still love you." I can't tell you people, Jesus Christ
Kuja kuambia kwamba Yesu Kristo Yeye anakupenda,
still loves you. He still loves you. He still loves you. He still loves you. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
My God. My God. Hallelujah.
Huyu Yesu rafiki mwema. Shaka. Yesu, huyu Yesu nakupenda. Inua mikono zako juu.
Just lift up your hand to Jesus.
Yesu, Sema Yesu.
Yesu, Yesu rafiki mwema.
Inua mikono juu, naambia Yesu wewe rafiki mwema.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Oh, Yesu wangu Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda.
I want to read the word.
Ningependa kusoma neno la Mungu, kitabu cha Mathayo
The book of Matthew, chapter number 8,
sura ya 8,
and I think 1 downwards.
Tutaanzia mstari wa kwanza kuendelea.
I'm bringing this message
Ninaleta ujumbe huu
that Jesus Christ,
ya kwamba Yesu Kristo
He is willing.
Yeye anataka ama anatamani.
Hallelujah.
Amen.
He is willing.
Yeye anatamani ama anataka.
If there's any message you'll forget,
Iwapo kuna ujumbe ambao utakao usahau, Usisahau ujumbe huu ya kwamba Yesu
don't forget this. That Jesus, He is willing.
Yeye anatamani.
In your situation,
Katika hali zako, Yesu anatamani.
He is willing. In your family, He is willing.
Katika familia yako, Yesu anatamani.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody out there.
Sasa tusome pale Mathayo 8 kuanzia 1.
Matthew chapter number 8 from verse 1. When Jesus came down from the mountainside, large crowds followed him. A man with leprosy came and knelt before him and said, "Lord, if you are willing, you can make me clean." Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said.
Thank you.
Asante.
Just open Jeremiah chapter number 1,
Fungua Yeremia 1 mstari wa 9.
verse 9. If you're there, you can read, somebody. Jeremiah chapter number 1, verse 9. Yesu, huyu Yesu rafiki Jeremiah.
Jeremiah chapter number 1, verse number 9.
Yeremia 1:9.
Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, "I have put my words in your mouth. See, Today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant.
Heavenly Father, we thank you
Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
for this word. You choose a word that your people may hear today.
Umechagua neno na ukalituma hapa leo,
The Lord, may people may hear.
watu wako ili wasikie neno lako.
I don't know whom you are targeting today,
Sijui ni nani unayelenga siku ya leo, lakini Bwana nena na mtu
but Lord, speak to somebody, an individual in this place.
na kila mmoja katika eneo hili.
We are planting this word here.
Tunapanda neno hili hapa, ya kwamba kutoka leo Bwana neno lako litakukua katika jina la Yesu.
The Lord, from today, your word will grow in Jesus' name. As I share, oh God, I pray the Lord allow me to decrease
Ninaponena neno hili, naomba Bwana nipungue ili nawe Bwana uongezeke kwa jina la Yesu.
so that you may increase. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Gad Egesa,
Jina lake anaitwa Gad Egesa,
born again of the Lord.
ameokoka,
I'm married,
ameoa.
a father of two.
Yeye ni baba ya watoto wawili.
The first one is called Destiny.
Wa kwanza anaitwa Destiny na mzaliwa wa pili anaitwa Ella.
The second one is called Ella. I love them so much.
Anawapenda.
Allow me to bring their greetings and their mother.
Sasa ameleta salamu za mke wake pamoja na watoto wake.
They gave me permission to be here.
Sasa walimpa nafasi kuja hapa, wakamruhusu awe hapa.
They allowed me to be here. So to receive their greetings.
Pokea salamu za familia yake.
Don't go very far.
Sasa usiende mbali.
Just move closer.
Sasa karibia tu kidogo.
I want to speak to you
Ningependa kukuambia
because I feel that this word is for people who are here.
kwa sababu nahisi neno hili ni letu hapa,
That God may help you
ya kwamba Mungu na akusaidie ili uweze kujua
so that we may know that what the purpose of God in my life
ya kwamba makusudi ya Mungu kwa maisha yangu ya kwamba mimi nisiteseke.
is that I never suffer. Now, when God created me,
Sasa Mungu aliponiumba
He knew that I am a special vessel.
alijua mimi ni kiumbe cha dhamana, na ndiposa kitabu cha Mwanzo akasema hivi,
That's why in Genesis, the God says, now let us make man
na tuumbe mtu awe kama sisi.
to be like us. Can you help this gentleman, please, with the microphone?
Hallelujah. Amen. Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
God told Adam, man, that now we have made it to be our like us.
Mungu akamwambia mtu ya kwamba tumekuumba kwa mfano wetu ili uwe kama sisi.
To be like us. That means in the beginning, the assignment of God, the agenda of God is that I may be like him, that I may walk like him, I may embrace the love of God.
Sasa hilo linamaanisha kutokea mwanzo ala kusudi la Mungu, ajenda ya Mungu ya kwamba niwe kama yeye, mbee kama yeye, ili nikumbatie upendo wa Mungu.
So today, when God looks at us, he asks himself, is this me?
Sasa siku ya leo Mungu anapotutazama anajiuliza, je, huyu ni mimi?
This me?
Je, huyu ni mimi?
What happened?
Sasa ni nini kilifanyika?
Hallelujah.
Haleluya.
In chapter 3
Sasa mstari hapo sura ya 3 Mwanzo 3, Sasa Mungu akamweka mwanadamu kwenye Edeni.
of Genesis, now God blessed man in Eden. Hallelujah.
Haleluya.
And one evening, when God was walking, as he was walking, he reached somewhere.
Na sasa jioni moja Mungu alipokuwa akitembea, akafika mahali, alipotazama hakupata mtu.
When he looked there, there was no man. Hallelujah.
Haleluya.
There was no man.
Sasa hapakuwa mtu.
And God asked himself, where has this man gone?
Na Mungu akajiuliza, je, mtu huyu ako wapi?
Hallelujah. In verse 9, God is asking, Adamu, Adamu, where are you?
Haleluya. Sasa mstari wa 9 Mungu anauliza, Adam, Adam, uko wapi?
Hallelujah. Today God is asking, people of Kitengela, where are you?
Leo Mungu anauliza, watu wa Kitengela, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
That means you are not in the position of God.
Hiyo inamaanisha hivi, haupo mahali Mungu alikuweka.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not in that position.
Sasa hauko katika nafasi Mungu alikuweka, na ndiposa anakuangalia na anauliza, kwa sababu anataka kukuokoa.
That's why he's looking at you and he's asking you, because he is willing to save you. He is asking, Kuria, where are you?
Yeye anauliza, we Kuria, uko wapi?
Wamboi, where are you?
Wamboi, uko wapi?
Karubo, where are you?
Karubo, uko wapi?
Mutua, where are you?
Mutua, uko wapi?
Nini?
You are not in the position of God.
Kwa sababu haupo kwenye nafasi yako.
Let me tell you something.
Sasa nikwambie kitu.
Devil, devil, when he realized that man is going far,
Sasa shetani alipogundua mwanadamu ataenda mbali,
hallelujah, he came with technology.
Amen. Sasa akaja na teknolojia yake,
He took the motherboard of man,
akachukua motherboard ya mwanadamu, ile akili ya motherboard,
the brain motherboard, he installed God's application.
Na akaiba app ya Mungu, Akaiba, akaondoa, uninstall.
Install. Yes.
Okay sir, let's go.
Hallelujah.
Akatoa.
Are you getting this message?
Sasa unapata? Very interesting.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the devil, okay, don't expect to be very rough.
Sasa shetani, Sasa usingoje tu niwe mgumu sana, nenda tu polepole hadi uelewe, Hadi uelewe.
I'm just going slowly to understand this message. Said yes na mbio.
Ehe, ninaweza.
I can. But get the message first.
Twende mosmos.
Now, the devil, he went to motherboard brain of man
Sasa shetani sasa akaenda kwa akili ya mwanadamu na akaona Mtu huyu anaenda mbali, dada huyu anaenda mbali.
and saw this man is going far. This lady is going far. Ukimwacha hivi, huyu anaenda mbali.
When you leave him like this, this one is going far.
The devil, he went in the brain and doing what called installing
So shetani akaenda kwenye akili ya mwanadamu akatoa ile akili,
the application of God.
Hiyo application Mungu aliweka.
I know you have a phone.
Najua una simu yako,
You have what you call apps.
Kuna ile unaita apps.
We have them that you can, if you want them, you can install.
Ukitaka unaweza kurejesha.
Like TikTok, you can install TikTok.
Kama TikTok unaweza kuweka kwenye simu.
When you buy a new phone,
Ukinunua simu mpya,
there's an automatic application that are there.
Sasa kuna vile apps ambazo ziko pale.
That's how God creates man.
Hivyo ndivyo Mungu aliumba mtu.
There's no day you will ever download or install contact app.
Kuna siku ambayo utaweka contacts kwenye simu yako.
I don't know where Coming from.
Ehe.
There's automatic apps on the phone.
Kuna zile app zimeundwa na simu.
New phone, when you buy it,
Hiyo simu mpya ukinunua,
there's some automatically you get some application.
kuna zile app zimewekwa kutoka kwenye software.
When God creates man,
Sasa Mungu alipoumba mwanadamu,
he placed some automatic application in a man.
kuna app ambazo aliweka kwenye akili zako.
Now when devil saw this,
Sasa shetani alipoona hivi na akagundua ya kwamba mtu huyu Wamboi, Wanjiku, Kerubo, Muthama anaenda mbali, akaja kuondoa, Kuondoa kile Mungu aliweka, Kuondoa kile Mungu aliweka.
and he realized this one, Wamboi, Wanjiku, Kerubo, Muthama is going far. Then he came to install Install God's application. Install God's application. That's why we are suffering today.
Sasa ndiposa utapata utateseka,
That's why we are poor.
Na ndiposa umaskini upo.
God created me not to be poor.
Sasa Mungu hakuniumba niwe maskini.
Hallelujah.
Yeah.
Now God, as he was walking in Eden,
Sasa Mungu alipokuwa akitembea Edeni
and he found that where I placed man,
na akapata nilipo naweka nafasi ya mwanadamu, Sasa hayupo pale tena, na ndiposa anataka,
he is not there. That's why he is willing to ask, "Where are you?"
Anatuuliza uko wapi?
Today we came that every application that the devil has installed in your mind, the devil has installed into your marriage, the devil has installed into your business, we uproot them today.
Siku ya leo tulikuja ya kwamba kila ambayo shetani amepanda kwenye mawazo yako, ambayo ameweka kwenye ndoa, ameweka kwenye biashara, Ng'oa siku ya leo, tunaing'oa siku ya leo, tunaing'oa leo, tunaing'oa
We install them today. We install them today. Install them today. And I come to declare the new application, the new application of our Father.
kutangaza application ya baba wetu siku ya leo, yeye Mungu akikutazama anasema huyu ni wangu, huyu ni mtu, huyu ni mtoto wangu ambaye niliumba kwa mfano wangu na tumekuja kukataa kila mapepo katika eneo hili.
That today, when God sees me, when God look at me, and he said, "This is mine, this is mine, this is my son, whom I created in my own image and likeness." We are here to refuse every satanic power in this area.
Haleluya!
That our children are suffering, they are suffering because the devil
Ambaye watoto wetu wanateseka, wanateseka Sababu shetani ameondoa kile ambacho Mungu aliweka na akaweka mawazo yake.
and stolen God's application and installed his application. But as I stand here today, I refuse by heavenly power, by heavenly power, every application of the devil, I install them.
Nikisimama hapa nakataa nguvu za mbingu, mbingu za mbingu, kila ambayo shetani tunaing'oa, tunaing'oa kwa jina la Yesu.
Tunazitoa in Jesus' name. And now I'm here to declare your freedom, that your business is free, your academic is free.
Niko hapa kutangaza kwamba biashara itafunguliwa, elimu itafunguliwa, kwa bora kwa hapa tangaza biashara hiyo haita bila Mungu Tunakuwapenda sana.
On boda boda, I'm here to declare that that business without God hauendi mbali. I love you so much. Hallelujah.
Haleluya.
Now, Jesus,
Sasa Yesu
when he was doing his ministry,
alipokuwa anafanya huduma yake,
remember I said,
Sasa anasema hivi,
wherever he went,
mahali popote alienda, sasa Mungu wangu Yesu alitenda mema.
my God, Jesus, did good. And the book of Matthew,
Sasa kitabu cha Mathayo sura ya 8, Biblia inasema hivi, baada ya kuondoka
chapter number 8, the Bible says, after he left, a large multitude followed him.
umati mkubwa ukamfuata.
A large multitude followed him.
Umati mkubwa ulimfuata,
And in that multitude,
na kwenye umati huo
there was a man with leprosy.
kulikuwa na mtu mwenye ukoma.
In this multitude,
Katika umati huo
there's a man who needs God.
kulikuwa na mtu anahitaji Mungu.
In this multitude, there's somebody who is suffering with marriage.
Katika umati huo kuna mtu anaumia kwenye ndoa.
In this multitude, there's somebody who needs financial breakthrough.
Katika umati huo kuna mtu ambaye anahitaji ya kiroho ya fedha ifunguke.
In this multitude, in this multitude, there's a sick person.
Katika umati huo kulikuwa na mgonjwa.
In this multitude, I'm about this one,
Katika umati huo, nasema umati huu kuna mgonjwa ambaye anasubiri Mungu, na haijalishi
there's a sick person who is waiting upon God. And it doesn't matter how many people are there.
wangapi wako
When your day has come, when my Father has decided that your day is there, today, I'm here to declare that our Father, He is willing.
siku yako ikifika, kama siku yako ipo leo, nimekuja kutangaza ya kwamba Baba yetu yeye anataka, yeye anataka, yeye anataka.
He is willing. He is willing. It doesn't matter how many people are there.
Haijalishi watu wangapi wako pale, haijalishi
It doesn't matter how many program is quiz.
pengine programu ni finyu, Baba yetu anataka.
But our Father is willing. Hallelujah. Now, this man,
Haleluya! Sasa mtu huyu,
despite the multitude,
sasa hata kama kulikuwa na umati na makutano ya watu,